Kweli kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Usemi huu ulijidhihirisha wazi na maana yake kuingia akilini mwa mamilioni ya Wakenya nchini mnamo tarehe 1 mwezi Novemba mwaka wa 2023. Licha ya siku hiyo kuwa siku ya furaha kwa takriban watahiniwa 360,000 ambao waliandika karatasi yao ya mwisho ya mitihani ya kitaifa ya shule za msingi na kutia nanga safari yao ya takriban miaka 8 ya masomo ya msingi nchini Kenya. Siku hiyo pia ilikuwa ukurasa wa mwisho uliotamatisha mitihani ya kitaifa ya shule za msingi nchini Kenya. Baada ya miaka 38 ambao mfumo wa 844 kuidhinishwa rasmi. Na ikumbuke kwamba mfumo wa elimu wa 844 ulitangazwa na aliyekuwa waziri wa elimu Jonathan Ng'eno mnamo mwaka wa 1984, na baadaye mfumo huo ukaidhinishwa rasmi na aliyekuwa rais wakati huo hayati Daniel Arap Moi mnamo mapema Januari mwaka wa 1985. Mfumo wa 844 ulichukua hatamu kutoka kwa mfumo wa 7423, mfumo uliokuweko tangia miaka ya mwisho ya enzi za mkoloni. Mfumo huo ulijumuisha miaka 7 ya shule ya msingi, miaka 4 ya shule ya upili daraja la chini, miaka 2 ya shule ya upili daraja la juu na miaka 3 ya elimu ya daraja la juu. Na ikumbukwe kwamba kabla ya mfumo huu kutumiwa nchini Kenya, mataifa mengi ya Afrika yalikuwa katika harakati ya kupokea mabadiliko punde tu waliponyakua madaraka. Kipindi hicho Kenya ilikuwa nchi ya kivyake ambapo elimu ilipeanwa kwa misingi ya ubaguzi wa rangi na matokeo yake yakawa kuwepo kwa elimu ya makundi matatu: elimu ya Waafrika, elimu ya Wazungu na elimu ya Waafia. Kulingana na mkoloni, mtindo wa elimu ulipaswa kupeanwa kuzingatia uwezo wa akili ya binadamu na wepesi wa kuelewa majambo. Hivyo basi, kulingana na mkoloni, Mwafrika alikuwa na akili dhaifu mno na kamwe asingeweza kutumia mfumo wa elimu ama hata shule moja na mzungu. Hata hivyo, mnamo mwaka wa 1967 Kenya, Tanzania na Uganda zilijumuika pamoja na kutengeneza muungano wa nchi za Afrika Mashariki, ambapo mojawapo ya faida ama zao la muungano wa nchi hizi ilikuwa kutumia mfumo mmoja ambao si mwingine bali ni mfumo wa 7423. Miaka 10 baadaye, mnamo mwaka wa 1977, muungano wa nchi za Afrika ulififia na hatimaye kila nchi ikaenda kivyake. Licha ya kusambaratika kwa muungano huo, Kenya iliendelea kutumia mfumo huo kwa takriban miaka 8, na ilipofika mwaka wa 1985, kama nilivyotaja hapo awali, mfumo wa 844 ukachukua hatamu. Miaka 32 baadaye, mnamo mwaka wa 2017, serikali ya Kenya pamoja na majopo mbalimbali yanayoshughulikia masuala ya elimu nchini waliamua kuondoa mfumo huo wa 844 na badala yake mfumo wa 2633 alimaarufu CBC kuchukua hatamu. Hata hivyo, mfumo huu wa elimu ulizua mijadala aina aina Na hadi wa leo wengi hawajaelewa ufasaha na umuhimu wa mfumo huu almaarufu CBC. Swali lililobaki miongoni mwa wengi ni je, ni nini hatima ya mfumo huu wa CBC? Nikiripotia Mkenya TV, Lemi Konde almaarufu Konde Mkenya.